Na kukatakata mapanga hapa hapa, yani na kukatakata mapanga mimi mwenyewe, na kuzika mimi mwenyewe, na michango alichangisha mimi mwenyewe, na kabuni chimba mimi mwenyewe, mwanani mimi mwenyewe, na kufukia mimi mwenyewe.
Atakuwa na jina gani na ile simu?
Sasa nisikilize. Sihitaji mtu yoyote yule ajue chochote kile. Na sitaki mtu ajue kama mimi nimewatuma nyie.
Mwalimu Tunda, wewe ndio umekuwa mkombozi. Sijui nikwambie ukweli, sijui utanisamehe. Kwa sasa nahitaji kuwa huru, lazima niachilie kila kitu. Sitaki kufumbatana na lolote la nyuma lililowahi kuniumiza au utakaoumiza watu wanaoniamini kwa sasa. Ukweli ndio mweka mtu huru, nami nahitaji kuwa huru, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Si kila anotabasamu moyoni ana furaha, moyo na maumivu walopandikiza binadamu. Najaribu kupambana ila wananirudisha nyuma. Wapi nipate haki yangu? Kote haki hakuna, hakuna, hakuna. Inawezekanaje vurugu na visa, mapenzi nayo yananiumiza.
Walimu wenzangu hawaamini katika projekti yangu niliyoianzisha ya kuwarudisha shuleni wanafunzi waliopata mimba zisizotarajia. Ila kama nitafanikiwa kumrudisha Linda shuleni, kazi yangu kwa wengine itakuwa rahisi. Maana Linda ameathirika kisaikolojia sana.
Kenyewe karembo. Mwanangu ndo furaha yangu. Kwa sasa nahitaji ukaribu sana na mwanangu. Siwezi kuruhusu endelee kuishi kwa bibi yake, maana huyu ndio faraja yangu.
Shangazi, toka huko ndani. Mimi sitoka huko ndani. Mimi kwa nini sisikiliziki? Kwani hizo hela ukinipa mimi kuna ubaya gani? Shida ni nini? Eh? Shida yako unataka kila kitu uonekane wewe. Kila kitu usikilizwe wewe, wewe nani? Mimi ninaposema mimi si ndo mtoto wa kwanza wa marehemu, mimi si ndo mtoto wa kwanza wa marehemu. Kwani usinipe mimi hizo hela? Ukinipa hizo hela utakuwa umepungukiwa nini? Shida yako ni nini? Sasa kama watu wanakuogopa kwa uchawi wako, mimi nakukatakata mapanga, mimi sikuogopi. Sikuogopi hata kidogo. Mimi ndo nakwambia kabisa. Yaani vitu vingine wewe unachoshindwa kunipa hiyo hela ni nini? Ni nini? Si mzee wangu mimi, kwani mzee wako wewe? Wewe si ndugu yako, si kaka yako tu. Toka sasa. Watu sio kuogopa. Mimi nishafunja ushangazi tayari, nishafunja ushangazi. Na kukatakata mapanga hapa hapa, yani na kukatakata mapanga mimi mwenyewe, na kuzika mimi mwenyewe, na michango alichangisha mimi mwenyewe, na kaburi nachimba mimi mwenyewe, mwanani mimi mwenyewe, na kufukia mimi mwenyewe. Mambo yako ya ajabu hapa. Shafunja ushangazi mimi. Mimi nataka hizo hela na maana yangu. Kwani shida wewe kinachoku au wao wakachezea mchezo hizo hela. Mimi najua ndio wakanipe vikoba vya marejesho, sio vikao vikoba vyako. Nataka hizo hela shangazi. Yaani leo shangazi unakufa hapa hapa. Shavunja heshima mimi. Shangazi unakufa hapa hapa. Nataka hizo hela. Ulete hizo hela. Unakufa hapa hapa shangazi. Ushangazi nishauvunja. Nishauvunja ushangazi mimi. Nishauvunja shangazi. Hela atume mdogo wangu. Niletee mambo ya kipumbavu kisa ushangazi. Shauvunja. Ushangazi nimeuvunja. Yoyote atakayeweza kujua yani ushangazi nishauvunja, nimeamua. Shavunja ushangazi.
Zimbo mwanangu.
Mama. Ah, vipi mbona unaema?
Huku nataka kuuawa, hela za makaburi zinataka kunitoa roho Zimbo mwanangu, hela za makaburi.
What? Brother Asumani ndo amefikia hivyo?
Binamu yako Asumani kajia na panga anataka kunitoa roho, hela za makaburi, anataka hela za ndugu yake. Nimpe.
Nisikilize mama. Hizo pesa si ametuma mdogo wake? Wape hizo pesa zao. Wape, nisikilize mama, wape hizo pesa zao isifikie huko. Sasa hizo ni dharau. Kwa hiyo wameona kwamba imeuma sana kufiwa na baba yao, lakini kumbuka hata wewe pia ni kaka yako. Isifikie kiasi hicho, wape tu hizo pesa zao tu. Maana huku kunapoelekea sasa sio kuzuri.
Ndio hivyo kanijia na mapanga hapa anataka kunitoa roho. Mbio nimekimbia ndani hivi.
Mama, hebu wape tu hizo pesa zao, kwa sababu haiwezekani ifikie mpaka hatua hiyo. Hizo ni dharau mama. Kwa nini udhalilike? Mama, una watoto wewe. Na wewe ni shangazi yake, kwa nini akudharau? Mpe pesa zake bwana. Lakini mama anaapia kwa Mwenyezi Mungu, sitoacha hivi hivi hilo liweze kwenda hivyo. Wape tu pesa zao, na kama undugu basi tuacha utu ufe.
Sawa, sawa. Mimi nitawapa sawa. Lakini ndio hivyo, ukiona mwanangu, ukisikia huko nimekufa ujue ni hela hizo za makaburi. Binamu yako huyo Asumani anataka kulikata mapanga. Mimi nitawapa sawa. Sawa, nimekusikia mwanangu. Nimekusikia. Sawa. Sawa. Nitazitoa nitawapa sawa. Sawa. Haya. Sawa. Hanijui mimi ni nani. Ile dawa nilomtengeneza kidogo haijamkolea. Sasa nitamwokotesha makopo huyu. Afahamu kwamba mimi ni nani. Nitamuonyesha. Makopo lazima yaokote. Nitamuonyesha dawa yake.
Iko mezani, sio jikoni, iko mezani. Asubiri. Anifahamu. Nilichomtengeneza mwenzie hakioni. Sasa subiri nitamuonyesha.
Kikae kakae na uzungumzia ushangazi. Shauvunja ushangazi wenyewe. Sitaki tena. Nimechoka mimi. Watu mdogo. Choka mimi. Nimechoka kabisa. Na kama ushangazi shauvunja. Ushangazi mauvunja, udugu mauvunja, mkoto kwa panga ngampiga panga angetoka ngamkata panga. Mmekiwasha leo.
Kibiriti au?
Sio kiberiti, yani mtu atume hela mdogo wangu mwenyewe afu bado anipangie kwenye kunipa pango anaojisikia. Za Ulaya tamu sana, za Ulaya tamu sana.
Baba, maliza mzinga huu tutoke nyumbani. Sawa?
Unajua huu ni mshindo wa komba.
Brother Asmani. Sasa hizi.
Sawa, sawa.
Nahitaji na mazungumzo na wewe.
Nani alikuwa?
Nakuhitaji na mazungumzo na wewe.
So simama mimi niko hapa katika starehe zangu.
Hebu tu tukaongee basi kule.
Sasa subiri kwanza, ni taratibu vipi sasa? Oh. Sikiliza.
Baba Tunda! Baba Tunda, umepata na nini? Baba Tunda, umepata na nini? Jamani, saidieni! Jamani, saidieni jamani! Baba Tunda, jamani.
Linda, mbona umenifanyia surprise kubwa hivyo? Yaani sikutarajia kukuona hivyo.
Hapana mwalimu, hizi zote ni jitihada zako wewe. Yaani kwa nguvu yako ndio maana niko hivi. Nakushukuru sana sana sana.
Mtoto wako mzuri.
Da, asante. Namshukuru Mungu.
Nilikuwa nakuletea zawadi, japo nilitarajia hizi nguo ndo zingekuwa za kwanza kuingia kwenye mwili wako, Lakini umenisurprise, nimekuta umevaa ushapendeza tayari. Ni nguo zangu ambazo nyingine zilikuwa zinaenda kunibana na nyingine ni mpya.
Asante hata hivyo kwa zawadi. Lakini hivi karibuni nitaniona darasani kwako.
Kweli?
Kweli.
Nitafurahi sana nikikuona.
Lakini mwalimu, kuna kitu natamani nikiseme hata kabla sijafika darasani. Unajua nilikuwa na maisha fulani huko nyuma. Sasa
Samahani kidogo. Mama.
Tunda mwanangu, acha chochote kile unachokifanya, rudi nyumbani haraka sana.
Kuna nini mama?
Baba yako ameanguka na ana hali mbaya sana. Njoo nyumbani mwanangu.
Sawa mama, nakuelewa. Nakuja sasa hivi, nakuja. Sawa, nafika sasa hivi.
Wewe njoo nyumbani.
Linda, samani, pokea mzigo, tutaongea baadaye. Maana mama amenipigia simu na kuna shida.
Kuna nini kwani?
Hata sijajua, tutaongea. Tutaongea sawa?
Nisikilize brother Asumani, na kuheshimu sana, lakini hapa ilipofikia imefika mwisho. Wewe unatoka hapa unaenda kwenda kumpiga mamangu, unataka kumtishia maisha, unataka kumuua.
Mimi kajua labda kuna tatizo nyingine au kuna shida nyingine. Haya, wewe uko unatakaje?
Sasa nisikilize, hapa ilipofikia undugu umefika mwisho, na kama kufa na ufe tu, kwa sababu yule ni shangazi yako. Shangazi yako ni kama baba yako. Kama baba yako ingekuwa yuko hai, ungefanya upumbavu kama huu? Wewe ni kulewa tu majipombe kipumbavu. Leo unatoka hapo unaenda kumtishia maisha mamangu mimi. Haiwezi katokea tena.
Mimi na huyo mama yako nishavunja naye udugu. Mwanga nikuulize, wewe unatakaje? Kampiga piga kelele. Tupange hapo nkubwage sasa hivi nkupasue. Unataka masiala hapa. Changa tena pombe zako.
Nisikilize brother.
Unasema
Wewe mpumbavu kweli wewe.
Umefanya nini? Nakuuliza umefanya nini? Unajua mkuu wangu wewe.
Na nakwambia siku utakuja kukuumiza mpumbavu wewe.
Wewe mkuu wangu wewe unajua mimi mpocha njiwa. Yaani mpumbavu mdogo kaja mimi mkuu wangu.
Sasa urudie upumbavu wako.
Oh, mkono wangu. Mkono wangu wa mkuu. Mkono umenivizia.
Tulia basi.
Amenivizia huyu mtoto.
Tulia, wewe umeumia bana.
Ndio umeumia sasa, acha niinuke. Mkono wangu wa muku mimi umezia.
Mkono wangu wa kuku mimi huyo. Niache. Wewe huyo kia Mungu. Ah. Taratibu naye.
Sawa.
Utaniumiza naye sasa. Unataka kuniletea mbako ya ajabu hapa. Acha. Kokotema. Tandika hapa hapa.
Tuondoke.
Takufurumusha. Unajua mtoto mimi amenivizia. Unajua mkono wangu huu na muku mechanjia. Ngampa moja.
Twende nyumbani kwanza. Tutaongea vizuri nyumbani.
Lakini kaniotea. Mimi ameniotea.
Twende nyumbani.
Nishikilie vizuri.
Sawa.
Aweza akarudi. Mkono muku isha nini? Unishikilia kwanza, ameelekea. Subiri. Namjua mimi wewe. Kaelekea Yeah.
nyumbani huku yeye kaelekea nyumbani kwake, tuondoke bana.
Hamna, unaweza ukashangaa. Kaja na mtama akatukata wote wawili hapa paa chini. Mimi mkono wenye muku ushavunjika hapa. Tutaenda kuutengeneza.
Mwanangu tu. Nifungue shati nasikia joto. Nasikia joto.
Pole baba.
Mwanangu, ishi na watu vizuri. Walimwengu si watu wazuri. Ikitokea kuna mtu namdai, fuata utaratibu. Walimwengu si watu wazuri. Tunda mwanangu, mwangalie mama yako vizuri. Wewe ndio mrithi wa boma hii.
Baba, kwani unajisikiaje? Baba, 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 ongea na mimi nakusikia. Baba, baba, nakusikiliza. Hujamaliza hata kuniambia kitu. Baba, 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 mbona umenyamaza? Baba, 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 mama! Baba, ongea na mimi. Baba, umenyamaza hata usemi. Baba, ongea na mimi nakusikia. Baba.
Tunda, kuna nini?
Mama, baba ongea.
Eh? Baba Tunda!
Mama,
Baba Tunda! Baba Tunda! Baba Tunda!
Mama, babangu.
Baba Tunda!
Mwamshe mimi anisikie. Mimi hata sijaongea naye, hata sijasema kitu, hata hajaniaga vizuri. Mama hajaniaga kia Mungu.
Dada, vipi taratibu kuhusu mazishi? Tunazika lini? Maana mpaka sasa hatujui chochote kile kinachoendelea dada.
Mimi sijui chochote mdogo wangu, mpaka kaka wa mama wangu atakapokuja. Siwezi kutoa uamuzi wowote.
Mama Tunda, subira huvuta heri. Subiri ndugu wa mumeo wafike, watoe taratibu zote, na wewe huwezi kushiriki chochote kwa sababu wewe ni mke kwenye nyumba hii. Unaona bana? Kwa hiyo tulia, ndugu atakapokuja watatoa taratibu tena zilizonyooka na mtiririko uliopangiliwa vizuri, kisha utaenda kumstiri mume wako, ila vinginevyo tu utalia na kusaga meno.
Baba.
Baba yako amefanya nini?
Baba yangu amefariki Luambo.
Ah. Kwani alikuwa anaumwa?
Ameanguka tu ghafla siku tatu zilizopita. Leo ni amefariki.
Pole sana mpenzi wangu. Asa kulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naenda kumpa taarifa baba mkubwa na shangazi. Maana baba mkubwa apokee simu na shangazi hapatikani.
Basi twende wote.
Amna. Sio hapa sababu ya kuongea, nitajikaza nitafika.
Basi naomba mpenzi wangu, lolote lile ambalo litakalotokea naomba unijuze.
Sawa, nitakwambia. Baba mkubwa, baba yangu.
Babako ana nini?
Baba mkubwa, baba amefariki.
Amefariki?
Baba, twende ukamwone baba yangu.
Tangulia nyumbani, mimi nakuja.
Baba mkubwa, twende wote.
Nenda, nakuja, na siwezi kuacha shughuli zangu hapo nikakimbilia nyumbani kwenu.
Baba mkubwa, mama hawezi peke yake, hawezi.
Nimesema nenda, mimi nakuja na kazi zangu kwanza sasa hivi.
Mama hawezi peke yake, mimi siwezi, sijui nafanya nini. Baba mkubwa, twende wote. Twende wote baba mkubwa. Baba mkubwa, twende wote.
Wewe nimekwambia nenda, ina maana hunielewi? Wewe mtoto ukoje wewe? Angalia sura yake ilivyokuwa mbaya. Babu.
Baba mkubwa.
Tangulia, mimi nakuja.
Mimi siondoki, nakaa hapa mpaka twende wote. Mimi kule naenda kufanya nini?
Hivi mtoto, hivi una matatizo gani?
Baba mkubwa. Baba mkubwa.
Wewe una matatizo gani?
Baba mkubwa, mama hawezi peke yake.
Hivi mtoto una nini? Nishakwambia tangulia. Mtoto huyu. Babu.
Baba mkubwa.
Tangulia, mimi nakuja.
Mimi siondoki, nakaa hapa mpaka twende wote. Mimi kule naenda kufanya nini?
Hivi mtoto, hivi una matatizo gani?
Baba mkubwa. Baba mkubwa.
Wewe una matatizo gani?
Ndugu zangu, tumeitana hapa kwa ajili ya kupeana utaratibu wa msiba kwa mujibu na taratibu za mila. Mimi kwa sasa ndiyo mrithi wa hii familia. Mama Tunda, kwa mujibu wa mila zetu, usiku wa leo inabidi ulale na mimi.
Shemeji, hilo haliwezekani kwangu. Haliwezekani kabisa.
Mama Tunda, hizi ni mila zetu, ni lazima zifuatwe, hatuwezi kuziacha. Unataka tupukutike?
Bamkubwa, unaongea nini? Yaani mimi sijatarajia kabisa wewe ndio utaongea ile neno. Bamkubwa, hata ndugu yako hajazikwa. Ni maneno gani hayo unaongea? Si heri mpukutike tu.
Nyamaza panya we. Nani kakupa ruksa kuongea mbele ya wazee wa mila?
Kwenye hili wazee wenzangu, mila na desturi lazima zifuatwe. Japokuwa sasa hizi wanajifanya utandawazi mwingi, ujuaji mwingi, lakini kwenye hili lazima lifuatwe. Lisipofuatwa tutapukutika hapa kama kumbikumbi, kama senene, kama panya. Kwa hiyo Mama Tunda lazima ufate alichokiongea shemeji yako, lazima mila zitekelezwe. Usipotekeleza hili, kwenye hili boma utaondoka. Sisi hatuwezi kukaa tukapukutika kama senene, kama kumbikumbi. Wazazi wangu, mko tayari kwenye hilo? Hapana. Hilo haliwezekani. Lazima utatoka hapa.
Mama.
Mimi siendani na hizo mila zenu mnazotaka nyinyi. Na hamuwezi kuninyima mimi haki yangu ya kumzika mume wangu. Na hapa mimi sitoki. Kwa sababu hizi mbali nimechuma na mume wangu. Hii nyumba nimejenga na mume wangu. Nyie mlikuwa wapi wakati huo? Mpaka leo mniambie mimi nitoke. Hapa naitwa Sing'oki. Yaani ndio nimefika.
Mama Tunda, haya hayajaanza leo. Mimi tangu utoto mila na desturi tumezifata. Tatizo ni nini?
Kweli dunia tambara bovu. Sikuwahi kuyaona haya.
Mwenzangu, mtu atakale na shemeji yake hata ndugu yake hajazikwa. Sinasikia ni mwathirika huyo.
Tuyaacheni hiyo jamani. Hapa tumefuata kuzika tu.
Toka! Toka, toka, toka! Toka!
Fukuza wote.
Toka!
Fukuza wote.
Toka!
Shida. Fukuzeni, tokeni.
Toka, nimesema toka.
Toka, toka, toka. Tokeni, toka, toka.
Toka.
Toka, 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 toka. Fukuza wote hapo. Sio kwenu tena hapa. Sio kwenu. Ondokeni, pumbavu nyie.
Hizi mila zipo toka enzi za babu zetu. Leo nyinyi mnakataa eti kwa mnajifanyia watu wa makanisa. Tokeni. Na kuanzia leo hii nyumba muione kama kituo cha polisi.
Mungu wa Israeli, na hujulikane kama upo baba. Wewe kunifukuza kwenye nyumba yangu ambayo nimejenga na mume wangu.
Wewe mjinga nini? Umejenga nyumba ipi? Nyumba hii amejenga mdogo wangu hii. Wewe umejenga nyumba ipi? Wewe umekataa kuliwa kwa kiburi chako, toka!
Hautaki hata kunipa haki ya msingi ya kumzika mume wangu kweli? Hiyo utalipa.
Mama mkubwa, hii vita ulioianzisha haiwezi kuisha hivi hivi, itakutokea puani.
Wewe mtoto wewe, una kimdomo kama nini? Cheki vitendo vyake tu. Kama mwanaume. Wewe mwanamke, kuliwa kiduchu tu unaumia nini? Unapoteza nini? Hapo utapaacha. Bye. Hata paacha hapa mzee mwenzangu.
Itawagharimu. Twende mama.
Si kila anotabasamu moyoni ana furaha, moyo na maumivu.
Nyinyi mmekuja nini hapa? Nyinyi mmekuja msibani. Nendeni mkasaidie huko.
Amefanya jambo zuri sana.
Sawa sawa.
Na huu ndio wanaume.
Sawa sawa.
Siku nyingine kama kuna familia nyingine itatokea kama hivyo watajifunza kutokana na hili.
Ndio. Sawa.
Ushaelewa? Kwa hiyo ili jambo lazima lifuatiliwe, mila lazima zidumishwe katika kijiji.
Dazuena, huoni hata aibu? Huoni hapa mtaani kuna msiba? Ungeacha basi hata uishe ndio endelee na mambo yako.
Bibi samahani. Msiba? Msiba kitu gani? Mimi naozesha, namwozesha mdogo wangu. Hii ndio harusi ya kwanza nakubali kuolewa naye. Kila harusi anaikataa. Niache kuozesha kwa sababu ya msiba.
Basi hata mngepunguza sauti au muende mkafanye mtaa wa pili kule.
Wewe tulia. Tulia. Oh, ongea nini wewe? Kwanza alikufa kafa. Yaani sisi tuache kujiachia hapo kuserebuka kuangalia viuno kwa sababu watu waliokufa. Wenyewe wachawi wanauana wenyewe kwa wenyewe. Mimi nina machari. Najua kila kitu. Usitukatishie shughuli tukashindwa kuangalia viuno kwa sababu eti ya msiba. Msiba yenyewe ameorogana umbu hawa. Hawasemaje Zuena?
Kama kawaida wewe.
Ataubeta.
Jamani, hujaji mmeuona? Nini? Kama kawaida shoga zangu, jambo letu liko pale pale. Wewe! Shughuli ya mdogo wangu ndio imefika shoga zangu, nimewaletea sare. Shoga zangu hamjawahi kuniangusha. Na ninawategemea, sina mwingine wa kumtegemea zaidi yenu nyie. Nyie ndio ndugu wangu. Nyie ndio wapambe wangu Shoga zangu, naomba muwe nyuma yangu. Hii sare ya soiva sio shoga yangu. Kama mnavyonijua shoga yenu. Kununa kawaida yangu. Sasa ole wenu. Kwenu nije kwangu msije.
Shughuli tunaifanya nayo. Yaani wewe utakaa pembeni, sisi ndio wenye shughuli.
Hakuna kitu shughuli.
Tulivyokupokea.
Amesema jipya na shoga yangu.
Afande unaniumiza.
Wewe ndio kama unamnyonga marehemu wake kumzika mume wake?
Sio sisi. Mila zetu ndio zinasema hivyo.
Hizo mila zetu tunataka kujuana huko huko mbele ya safari. Twende.
Twende twende twende.
Surprise!
London.
Yes. Ambia Mnyamwezi. You good?
GALATUPA aka London.
Luambo, mbona kitete?
Wewe umekuja lini ndugu yangu?
Mimi na kama wiki moja hivi na siku mbili. Mfadhili wangu anaumwa. Kwa hiyo akanipigia simu akaniambia, mwanangu, wewe ni kama mrithi wangu. Mimi naumwa, naomba uje. Si unajua watu wakishazeeka wanakuwa kama na wasiwasi. Namshukuru Mungu anaendelea vizuri. Nikasema sio ungwana kwamba nimekuja though visa yangu ni ya siku mbili tatu, lakini mzee wangu anaendelea vizuri, nikamwomba ruhusa. Sasa mzee anaendelea vizuri, kuja nikawasalimie familia, lakini nikawasalimie ndugu jamaa na marafiki. So nipo hapa kwa siku mbili tatu hizi, tutakuwa pamoja. Sasa sio ungwana, lazima nifike nyumbani. Huo ndio ungwana. Nini sasa? Luambo nini sasa? Ngoja nikwambie mshikaji wangu. Siku zote nilikuwa nakwambia kitu kimoja, na hichi kitu ni kitu cha msingi sana. Na mimi ni always nilikuwa nakuaminisha kwamba kuna ndoto tunaziota na hizo ndoto lazima tuziishi. Tusiziishi tu kwa kuzisikia au kwa kuzibuni, tuziishi kwa vitendo. Siku zote mimi nilikuwa nakuaminisha maisha ni ndoto, lakini ukilala huwezi kuziishi ndoto zako. Kuna muda lazima uweze uamke ili uziishi ndoto zako kwa vitendo. Huu ni mfano mdogo sana wa kuziishi ndoto zetu kwa vitendo. Mimi nahisi kwamba nikimaliza chuo, kila kitu ambacho nilikuwa nakuhadisia kama ndoto basi kitajiridhisha katika ulimwengu wa nyama na tutakiishi.
Lana.
Yes brother.
GALATUPA. Haya ndio maisha. Yaani Na walimu wangu wote. Walimu wangu wote. Sijawahi yani.
Sikiliza Luambo. Wewe ni ndugu yangu. Sio unaelewa. Mimi sina mengi sana kuzungumza, si ndipo? Kwani ulikuwa unaenda wapi?
Hapa nilikuwa na kikao na wazazi cha wanafunzi. Sasa nilikuwa naelekea kidogo hapo, kulikuwa nikimaliza maliza haraka haraka hichi kikao kidogo.
Yaani walimu na wazazi. Okay, nzuri sana. Sasa why didn't I drop you there?
Ni hapo tu kwa sababu sio mbali sana, ni kitu tu dakika 0 kufika tu hapo.
No, basi sisi tunaenda hapo, mimi nakuacha, alafu sasa ukishamaliza kikao simu zinaita, tuna mengi sana ya kuzungumza. Acha nikudrop ndugu yangu.
London, simu zipo ujue. Simu zipo.
Sasa vipi kuhusiana na mpenzi wangu Tunda? Yupo?
Tunda yupo na yuko salama kabisa. Yupo.
Okay.
Kwa hiyo
Kama wewe umesema poa basi. Fresh basi ndugu yangu.
Aya
basi. Zite. Zite. Mambo zifanyaje?
London.
Zite.
Hey.
Mzee. Mzee. Sikiza bwana, zite. Zite.
Oh, zitaita bana.
Acha ujinga. Yaani leo tuzite. Au sio? Zite hata ufae.
Mbona huyu London amerudi mapema? Kabla mimi sijatimiza ndoto zangu na Tunda. Huenda huyu akawa chachu ya mimi nisimuoe Tunda. Kwa sasa natakiwa nipambane na hatakiwi kujua nini kinachoendelea kati ya mimi na Tunda.
Yaani siko tayari kabisa kumwona London ananiharibia mahusiano yangu.
Penzi langu mimi liko njia panda, maji nilopaswa kunywa leo hii mimi nimeanawa, yanawa, yanawa, yanawa. Galatu, oh galatu, galatu, oh galatu, galatu, oh galatu, ah. Galatu, oh galatu, galatu, oh galatu, galatu, oh galatu, ah.
Mke wangu, mbona umependeza hivyo? Unakwenda wapi?
Naenda kwa mama kaniita.
Unajua fika mumeo nimedabo siku 3 kazini. Na leo narudi nyumbani nipumzike na wewe mke wangu. Unajipa safari kweli?
Sasa kama mama kaniita mimi nifanyaje?
Huyo ni mama na mimi ni mume. Kwanza nimekuja na mboga yangu pendwa leo mke wangu, nataka ukanipikie nile.
Ndugu zangu, yaani mpaka leo hii tunazika, Mama Tunda kapambana sana. Yaani siamini yule mama, mila nyingine hizi hazifai kabisa. Acheni tu, ni maajabu kwa kweli.
Ni kweli mwanamke anatakiwa kupambana, maana hata ile jana ambapo tupo msibani Si uliona zile purukushani? Na isitoshe yule baba anagunwa. Afu mambo ya kurithiana haya, unaweza ukamrithi mtu kumbe ni mwathirika.
Sio waathirika tu peke yake. Yule baba tageti yake ilikuwa ya kurithi mali. Na inasemekana yeye ndio kamuondoa mwanga mkubwa yule baba Mwanga.
Yule baba alikuwa ana wivu wa kimaendeleo na ndugu yake, ndio maana akamuua. Hana lolote. Mwenzie kamsomesha mwanae, amepata kazi ya maana, yeye hana chochote, si lolote.
Nyewe wasichana, leteni vile viungo, vitunguu swaumu, nyanya hizo, kila kitu leteni huku tupike.
Oh. Kwa hiyo umeona ushinde na mimi ili unilishe mimi au mamboga yako ya majani. Nimekuwa sungura mimi.
Lakini mke wangu, mbona nikipokeaga mshahara unakula nyama? Eh? Chochote unachotaka na kununulia. Leo hii mboga unaibeza tena.
Sikia wewe. Mimi naona mwanamke ashakushinda. Mwanamke sio makalio. Kila mtu awe nayo.
Hivi kweli wewe mke wangu ndio kuniambia kauli kama hizo mimi?
Niache bwana. Mwanaume mwenyewe eleweki kaa kende za mbuzi.
Penzi langu mimi liko njia panda, maji nilopaswa kunywa leo hii mimi nimeanawa, yanawa, yanawa, yanawa. Galatu, oh galatu, galatu, oh galatu, galatu, oh galatupa. Galatu, oh galatu, galatu, oh galatu, galatu, oh galatupa.
Nyiwazigua. Ah, leteni bwana chakula sisi tule bwana. Nyie msiba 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 kitu gani? Kuna msiba hapa? Hilo ni mgomba tu huo bwana. Nyie wazigua tunawajua nyie ni wachawi nyie bwana.
Tibu Yohana.
Ah, bwana taratibu kitu gani bwana? Yaani utani zangu bwana hapa.
Tuko msibani hapa.
Waache, waache. Juzi alikufa mama mdogo, leo anaondoka huyu. Hii wameshaipanga bwana. Hawa wazigua wachawi.
Ndio najua, lakini tuko msibani Yohana.
Lakini hawa ni wanga. Hakuna wanga kama hawa. Nawajua. Nawajua.
Mama, mbona si tokea asubuhi tupo makaburini tunachimba na chakula hakiji?
Hamjapewa chakula?
Tokea asubuhi hatujakula na watu wanalalamika kweli kwa makaburi.
Mko wangapi?
Tuko 7.
Basi ngoja tumuite dada Zawadi hapa.
Sasa.
Chakula kiko tayari.
Sasa.
Sio na wasiwasi mwanangu.
Fanya hivyo mama.
Haya.
Mambo, nafikiri ameshamaliza. Na mimi jana sikupata wasaa wa kuonana na Tunda. Nafikiri sasa hivi niende nikampe pole.
Yeah, ni vizuri kwa sababu hata ukimcheki ni mtu ambaye ana huzuni sana na anahitaji kufarijiwa kwa hali ya juu sana. Kwa ni vyema tukaenda kumfariji.
Twende basi.
Mimi nadhani ungeenda kwa sababu mimi nishaonana naye.
Haya basi poa. Tunda.
Penzi langu mimi liko njia panda, maji nilopaswa kunywa leo hii mimi nimeanawa, yanawa.
Pole. Pole kwa msiba.
Asante.
Baba ametangulia. Hii ni safari yetu sote.
Karibu. Umekuja lini?
Mimi nimekuja jana. Ila toka asubuhi nilikuwa kwenye msiba ila sikupata wasaa kukuona.
Nafurahi moyo kumzika babangu.
Tuko pamoja. Si tunaenda nyumbani? Basi tuende.
Yaani katika siku nilowaona nyinyi ni mabogas, vichwa maji, mapunguani, yaani hamnazo, hamna kitu kabisa. Yaani nyinyi nawaona wanaume, kumbe wakati mwingine mtu mnaweza mkajua, akiwaangalia vizuri anaweza wakajua nyie mnafinywa. Tena mnafinywa sawa sawa. Sijui tunaelewana. Yaani nyie siku zote nawaambia tembeeni na kodi zangu. Mnaniona mimi bwana Mgose hamnazo, mnaniona labda punguani, sina kitu chochote, lakini mkitembea na kodi zangu mtaishi vizuri katika hii nchi. Sasa nyie familia inawapeleka kuchimba kaburi. Kweli? Tena mimi niliwaambia tu chimbeni hapo, wani kwao, mzikeni hapo. Wana familia kila asubuhi wao wanamtimbia ubani na nini. Wakachagua kule kwenye kidongo. Walikuwa na maana yao. Yaani unatuchimbiza sasa kaburi na njaa.
Tunda, unajua tokea jana nimekuwa nikisikia tu story tofauti tofauti. Nimeshindwa kungamua. Nafikiri wewe ndio utaniambia ukweli. Baba alikuwa anasumbuliwa na nini?
Siku chache tu zilizopita tuliamka asubuhi tukakuta kumechimbwa kama kaburi. Limewekwa vitu vya ajabu ajabu, mishumaa, moto. Katikati kumewekwa kitu kama maiti si maiti, mzigo si mzigo. Lakini hakuna mtu aliyejua kile ni kitu gani kwa sababu hatukusogea kufungua. Siku zilizofuata baba alianguka tu ghafla chooni. Tukamuuguza siku mbili tatu, ndio hivyo akafariki.
Pole sana Tunda. Kweli ya walimwengu kwa walimwengu. Hapa sasa naanza kupata picha nikiunganisha na yale ambayo nimeambiwa. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Ninachoamini mimi, baba yako ametangulia, lakini ameacha mtu shupavu sana huku nyuma. Kwa sasa unatakiwa kuwa mstamilivu. Kila ndoto ambayo ameacha baba yako haijatimia, wewe ndio wa kuitimiza. Na unatakiwa muangalie sana mama. Ila usijali, tuko pamoja. Mimi niko na wewe bega kwa bega. Usilie sasa.
Naomba Mungu anisimamie sana niweze kutimiza kila alichokiacha babangu, ila hata huko aliko ajivunie kuhusu mimi.
Tunaweza kwenda sasa.
So tukae kidogo.
Hapana. Si unajua watu wote wameshatoka malaloni. Tumebaki tu sisi. Mama anaweza kuwa na wasiwasi. Twende.
Sawa.
Ni nani wewe? Mbona unamkatia?
Amna. Ni wanafunzi wangu tu. Sitaki kupokea, sija wakanipa stress.
Basi sawa, twende.
Eh? Unatuahidi utaleta pilau. Alafu mwisho wa siku haupatikani kwenye simu. Yaani kirahisi rahisi tu mtu hapatikani kirahisi rahisi tu. Eh? Alafu nyie mkaona furaha, mkaona fresh tu, mnachimba, mnapiga sululu kidogo kinatoka kama hivi. Mnaendelea kuchimba kaburi na njaa.
Nimegundua kwa nini huyu ndugu yangu anenepagi miaka yote. Shida yako ni uroho. Sawa, mimi ni mroho, lakini uroho wangu unavumilia. Baada ya wewe kutoka tu dakika 5 nyingi likaja pilau nyama. We. Alafu sasa chakula chako na plate yako ilikuwepo pale pale. Mimi na huyu bwana tukaigawanya. Nusu yake nusu yangu, tukajibwedea. Sasa wewe unashushia mambo yako hapa na unaongeza tu minyoo tumboni. Mimi nashushia kakula kangu haka ni kwa ajili ya kushindilia ule ubwabwa nilioubweda ule.
Wewe huyu anazungumza ukweli au ni hawa nzi anaokula?
Nakwambia yaani vile ondoka kama dakika 20 kwa ikaja chakula pale. Tumekula pilau na nyama zikopo nyingi, afu nyama ilikuwa tamu sana. Bila shaka ile nyama ilikuwa ni ngamia.
Hebu subirini kwanza, acheni maswali.
Mgosi nakwambia.
Subirini kwanza. Yaani ile familia kweli ilete pilau kweli makaburini kweli namna ile ninavyoona.
Nakwambia hivi, nyama kama zote. Ngamia, ngamia mtamu bwana.
Yaani ile pilau na nyama ya ngamia.
Sasa bora alia.
Analia, anakwambia alia nani hapa? Mimi nakwambia analia.
Mgosi, futa machozi ndugu yangu.
Ni washikaji, hata mkufikiria sululu yangu nimewaachia pia mkachimbia sululu nimeiacha pale pale mpaka sasa hivi sijui iko wapi. Yaani hata mkufikiria ile sululu kwamba yeye bwana Mgosi tumwekee hata kipilau kidogo, nyama ya ngamia mwepenu sijawahi kuila hata siku moja.
Mama, mimi naomba niage nirudi nyumbani.
Asante sana baba kwa kuja kutufariji.
Mama, hili ni letu sote. Hii ni safari yetu. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi katika mgongo wa dunia zimejaa shida na taabu, alafu ni chache sana pia. Baba ametangulia na sisi tutafuatia. Pole sana mamangu.
Asante.
Kipindi hichi ni cha kujikaza sana.
Wewe kunywa pombe, kunywa pombe.
Hivi mimi nakuja na kodi zangu.
Kunywa.
Unajua mimi nikinywa hivi sielewagi.
Kunywa, una kodi gani?
Ona kitu. Kitu oji uhalisia kabisa.
Si mnazi.
Ongeza mnasis. Ongeza S hapo mbele. Ni kitu ambacho kina TBS ndani yake. Sio mnazi tu peke yake. Ongeza na S.
Pombe.
Watakuwa uita kizungu.
Pombe za Wasambaa.
Sawa sawa.
Ila mjomba ukumbuke kula lakini.
Unasikia nakwambia. Sasa niwaambie kitu. Ukinywa hii kitu kuna vitu vya kweli vinakuja katika kichwa. Umesikia? Sasa ngoja niwape kodi moja. Yaani katika Ile familia ya mzee Kubika watu watazunguka we, watachekecha we, hawapati jibu kwa nini familia ile watu wanamalizika. Mzee Kubika mwenyewe ndio anamaliza ile familia.
Acha uongo wako.
Awe ukinywa hiki kitu unajua ukweli wote.
Bosi, jua kenyewe ndo hakaka jioni. Usipouanika utautwanga mbichi.
Na nikiutwanga mbichi na utafuna wote. Mimi nikikwambia kitu kiko hivyo.
Tunda, uko wapi?
Niko nyumbani.
Unanifanya mimi mpumbavu, si ndio? Eh? Nimekuona kwa macho yangu ulikuwa kuna London. Kwa hiyo umeamua kurudisha mahusiano yako wewe na London, si ndio?
Hivi unajisikia unachokiongea kweli? Unajielewa? Nimefiwa na baba yangu, nimetoka kumzika leo. Wewe unaongea upumbavu gani?
Mimi sio mpumbavu kiasi hicho, Tunda. Mimi sio mjinga kiasi hicho. Sawa? Najua umeanza mahusiano tena na London. Sawa? Naomba nikuambie kitu kimoja. Siko tayari mahusiano yangu yavurugwe na London. Unajua jinsi gani nimewekeza? Nimewekeza kwako mama, nimekuwekezea muda mrefu sana na siko tayari.
Sikia nikwambie Lwambo. Wewe siku zote ufanye vitu kwa kufikiria eh? Hebu nitolee maivu yako mpumbavu wewe. Hivi mimi ni mtu wapi huyu mtu?
Yaani siko tayari kabisa kumwona London ananiharibia mahusiano yangu.
Tunda, ulikuwa wapi? Na mbona kama huna furaha?
Amna, niko sawa. Mimi si mtu.
Nikwambie kitu. Kwa sasa usiruhusu mtu yoyote akapoteza furaha yako. Unatakiwa kuilinda sana furaha yako. Mimi nataka kuondoka, nilikuwa ndani naongea na mama na nimeshamuaga tayari, nitarudi jioni.
Sawa, asante kwa kuja.
Aya, asante.
Sawa, karibu.
Aya. Shangazi, mbona hujaonekana msibani? Kuna tatizo?
Naumwa mwanangu, mgongo wote huu. Nimeamka asubuhi sijiwezi. Ndio maana sikuweza hata kuja.
Pole.
Asante.
Ila shangazi, kuna kitu nataka kukuuliza. Maana kuna kitu kimenikwaza sana kule msibani. Tufanikiwa kwenda makaburini na mimi niliwahi kufika makaburini kwa sababu nitamani kwamba nifike nifanye ibada kwenye makaburi ya baba na mama na dada. Lakini cha ajabu kwamba makaburi hayajajengewa. Na mimi nilishatuma pesa kwa ajili ya kujengea yale makaburi. Unaweza kuniambia pesa zimeenda wapi?
Wala sio masuala ya kuniuliza mimi. Muulize huyo ndugu yako. Maana siku hizi kawa mlevi, hana mbele wala nyuma.
Sasa shangazi, hapa namuulizaje kakaangu wakati mimi hela nilikutumia wewe? Shangazi, unajua jambo linasikitisha sana. Yaani kule kumekuwa kama kichaka. Okay, sawa hamjajengea. Lakini hata kutoka kwenda kulimia watu wamekuwa kama hawana ndugu.
Sio fair kabisa. Kwa hiyo ina maana hizo fedha wewe ulimpatia kaka, si ndio? Wewe unajua kabisa mtu ni mlevi, kwa nini unampatia pesa?
Mimi ndo ninachokishangaa hicho. Yaani mtoto nimemlea mwenyewe, nimembeba mgongoni, ameninyea. Leo hii ni wa kunishikia panga.